Karibu tena wapenzi watazamaji, niwapakulie yale ambayo yameweza kutendeka. Please continue subscribing, continue sharing our contents. Rais William Ruto anaendelea na ziara yake ya siku 3 katika eneo la Kisii County, na hii leo siku ya Jumanne yuko katika eneo la Keumbu. Leo ni tarehe 13 by the way Agasti, yuko eneo la Keumbu. Kipindi ambapo aliweza kufika eneo la Keumbu, alienda pale kwenda kuunganisha stima pamoja na kuweza kufungua miradi miwili mitatu, nayo hatujaweza kukataa because stima wananchi wanahitaji, miradi wananchi wanahitaji, lakini makosa ambayo anafanya ni kufungua miradi ambayo Uhuru Kenyatta alikwisha iunda na akafungua hapo awali. Sasa hivi anataka kuifungua aweze kuweka jina la kwake lisemekane kwamba yeye ndiye aliweza kuunda. So kipindi ambapo alikuwa Keumbu aliweza kufanya jambo fulani ambalo limeweza kunishangaza. Stima nayo ana connect, hatujakataa. But sasa makosa ambayo anafanya, anawapelekea wananchi stima akiongeza token, bei ya token. Sasa umepelekea mama mzee stima, token atawezaje kulipa? Ataweza kulipa kweli hiyo token kwa mwaka? Anyway, kuna kitu ambacho Rais Ruto aliweza kukizungumza upande wa Keumbu na nikaona ni heri tukileta hapa tukijadili moja kwa moja bila ya kuficha chochote. Kwa hivyo kile ambacho ninakuomba, chukua tu sekunde yako moja uweze kusikiliza hii kanda yake William Ruto ya sekunde chache, sekunde karibu 40 hivi, alafu nikuelezee mengi tena zaidi.
Hapa Keumbu hakuna soko, wamama wanahangaika, wanapigwa na jua, mvua inawahangaisha, ama namna gani? Na nimekubaliana na yeye. Sasa nyinyi jipangeni, mimi nitawapatia milioni 50 ya kujenga soko ya Keumbu. Mtapanga mahali ya kujenga soko? Sasa wewe Zaheer, mpira kwako bwana, tafuta mahali, mimi niko na pesa ya kuja kujengea nyinyi soko. Mtajipanga? Mtajipanga? Huyu jamaa mpatie shamba, alafu nikuje nijenge soko, au kina mama wajipange. Tumeelewana jameni?
Mahala hapo, mahala ambapo panaitwa Keumbu ni constituency yake Zaheer Jhanda. Hilo jina sijui kama nimelitamka vizuri. Kipindi ambapo ni eneo lake Zaheer Jhanda, na Zaheer Jhanda zote tunajua kwamba ni mbunge kutoka kwa chama cha UDA. Ground ilikuwa imewakataa, hatujakataa, baada ya kuweza kupigia mswada wa bajeti kura. In fact, hata nyumba ya Zaheer Jhanda iliweza kuchomwa, lakini ni vile maafisa wa polisi walikuwa karibu wakazima ile nyumba kile kipindi cha maandamano. Sasa hivi Zaheer Jhanda aliweza kutumia pesa kuwakusanya wananchi hawa ambao unasikia wanampigia William Ruto makofi na kuitikia hey! Sasa ladies and gentlemen, kuna kitu ambacho nimeweza kugundua kutoka hapo na nikaona tuweze kukizungumza hapa, tuambiane ukweli. There is no need tuendelee kudanganywa. President Ruto kipindi ambapo alikuwa anapiga kampeni za mwaka 2022 aliwaambia akina mama kwamba akiingia afisini hivi miezi 3 ataanza kuwajengea masoko, si ndio? Ataanza kuwajengea masoko. Alipoweza kuchukua uongozi alirudi eneo la Keumbu. I'm telling you the truth. Unakumbuka kipindi ambapo aliweza kuenda Thanksgiving ya aliyekuwa waziri wa elimu Ezekiel Machogu? Alitoka kwake Machogu akapitia Keumbu. Hiyo ilikuwa ni back to 2022 December there. Akapitia Keumbu akawaambia wananchi wa Keumbu kwamba Januari ataanza kuwaundia ile soko ya ama lile soko lao la Keumbu. Hayo yakaisha. Januari ikafika 2023 hakuunda. 2023 kaisha, 2024 ndio hii inaelekea kuisha sasa hivi tuko mwezi wa Agasti, ndiye ameweza kuambia kwamba Ametenga shilingi milioni 500 kando ziweze kujenga soko la Keumbu. Sote tunajua kwamba kipindi ambapo president ameweza kuzungumza, usidhani eti kwamba amezileta. It will take another one year ndiposa hizo pesa ziweze kupatikana zijenge masoko. Tumeelewana wapenzi watazamaji? What am I trying to communicate? President Ruto inaonekana kwamba ameanza kampeni za mapema aswa baada ya maandamano ya vijana wa Gen Z ambao walikuwa wanataka kuleta mabadiliko katika taifa letu la Kenya yalipoweza kufanyika. Maandamano yale yaliweza kumfanya William Ruto kupoteza umaarufu kabisa, wananchi wakamkataa, and in fact wananchi walikuwa wanataka kwamba aweze kuondoka mamlakani. Tunaelewana wapenzi watazamaji? Baada ya William Ruto kuona kwamba maandamano yale yametulia, aliamua kuchukua sasa chance ya kuzunguka kote nchini akiwa juu ya magari kuwapea wananchi ahadi za uongo na kufungua miradi ambayo Uhuru Kenyatta aliweza kuunda na kuanzisha miradi ambayo haina maana kama vile kujenga bweni. By the way, kuna mradi ambao William Ruto aliweza kufungua upande wa Kiabonyoru wa kuanzisha kujenga dom. Sio yeye aliweza kutoa pesa dom ianze kujengwa upande wa Kiabonyoru. Ni taifa, kuna taifa fulani ambalo liliweza kutoa pesa. Mbona nimeweza kusa Kuwait. Kuwait ndio waliweza kutoa pesa Kiabonyoru iweze kujengewa dom. So President Ruto badala ya kuacha Kuwait jina lao liweza kuandikwa pale, yeye alienda jina lake liandikwe pale kama yeye ndiye aliweza kuanzisha ule mradi. So President Ruto akachukua nafasi ya kupita kote nchini kuwapea wananchi uongo, ahadi za uongo, ahadi za ukora, ili wananchi wampende, wasimchukie jinsi ambavyo walikuwa wameanza kumchukia kipindi kile cha maandamano, wamuondoe mamlakani. Sasa hivi ladies and gentlemen, wameweza kuwalipa akina mama shilingi 500 500. I'm 100% sure walilipwa because hii ni constituency ya Zaheer Jhanda kutoka kwa chama cha UDA na UDA Kisii County haijulikani. So walipoweza kukusanywa wakalipwa pesa, ndio hawa unaona wako karibu na president. President akizungumza kitu chochote wanapiga makofi, wanapiga mayowe, wanamshangilia. Kitu ambacho nimeweza kugundua ni hichi: the more mnapigia William Ruto makofi, the more anaendelea kuleta uongo mwingi, but the more wananchi wanatulia, the more anakatisha uongo wake. Like now on Monday, kipindi ambapo alikuwa Kiabonyoru, aliweza kusema eti kwamba university ya Nyamira County iweze kujengwa Kiabonyoru. Wananchi walikataa, wananchi walikataa kabisa, wakaanza kumpigia kelele, kitu ambacho kilifanya William Ruto akaacha uongo zake, hata hakuwaambia eti ameweza kuwatafutia kazi za online digital. But kipindi ambapo aligundua kwamba upande wa Keumbu Kisii County anazungumza kitu watu wanapiga makofi, anaongeza uongo, akaendelea kuambia kwamba amewatafutia kazi za online digital, ameweza kutafuta kazi za export of labor, vitu ambavyo hatuoni. Haja gani, ladies and gentlemen, tutoe Wakenya hapa nchini kuelekea Saudi Arabia waende wafanye kazi pale, badala ya kuweza kuchukua pesa ambazo ziko kwa serikali ambazo ghost workers wanalipwa, tuweze kuunda ajira, vijana wapewe wafanye kazi hapa nchini, wa contribute kugrow taifa la Kenya. Mimi let me tell you, Mr. Ruto yuko kwenye kampeni. Kampeni za 2027 tayari zimeanza. I'm telling you the truth. Kampeni za 2027 tayari zimeanza, na kwa hii miaka ambayo imeweza kusalia, hamna maendeleo ambayo tutapata, hamna. Maybe William Ruto akibahatika akichukua second term come 2027 Hapo ndiye atafikiria aweze kujenga miradi miwili mitatu ili wananchi maybe wakuje kumkumbuka. Let the truth be said. Kama leo amefungua daraja mbili ambayo iliweza kuundwa na Uhuru Kenyatta, akaenda akafungua Cancer Center upande wa Kisii, mradi ambao uliweza kuletwa na Uhuru Kenyatta kile kipindi ambapo Uhuru Kenyatta alikuwa anasema kwamba Beyond Zero program. Sasa hivi President Ruto ndiye ameweza kufungua. Wananchi tusipokuwa makini tena tutarudisha serikali ya ahadi za uongo mamlakani. Sasa hivi anawadanganya wananchi, atamalizana na wao arudi Nairobi bila ya kuweza kuwaambia wananchi kitu cha maana. Je, ameweza kuwaajiri madaktari wangapi? Je, ameweza kuwaajiri walimu wangapi? Je, vijana ambao wameweza kumaliza shule amewapea kazi aina gani hizi zile ambazo waliweza kusomea, badala ya kuweza kuambia kwamba ameweza kutenga kazi za mjengo, ameweza kutenga kazi za export of labor. The moment hawa kina mama ambao waliweza kulipwa walikuwa wanamshangilia, the moment anazidi kuongeza uongo, aende Nairobi tena arudi after one year awaambie sasa kitu ambacho kilioko nipee tu miezi 3 4 nianze kufanya hiyo kazi. Itafika 2027 akuje kuambia wananchi kwamba unajua waliweza ku withdraw finance bill, sasa akina Okiya Omtatah walikuwa wananichukua mahakamani, so kitu kilioko niongeze miaka 5 niwafanyie kazi. Kumaanisha the 5 years ambayo walikuwa mamlakani itakuwa imeenda waste na sisi ndio tunateseka. What is your take, ladies and gentlemen? What is your take? Iwapo wananchi number one tutapuuza mikutano ambayo haina matunda kwa wananchi, viongozi wataamua kufanya kazi. Lakini sasa tukihongwa shilingi 100, 200, 300, tuende kupiga makelele na kushangilia jinsi ambavyo akina mama walikuwa wanashangilia pale, do you think tutapata maendeleo? Umesikia amewaambia ametenga milioni 500 waweze kuunda soko. Unadhani hiyo soko itaanza kuundwa sasa hivi? Trust me, hiyo soko itaanza kuchimbwa maybe 2027 April. Wakuje wawaambie tuongeze miaka 5 tumalizie soko. I'm not lying. Save this video for future reference. God bless you. See you in the next video.